24. Dodoma tunasema ni fahari ya Watanzania.
Kabisa.
Tunalo zao la zabibu kupitia maonyesho haya ya kilimo ya Nane Nane ambayo ni ya kimataifa. Tunakwendaje kulipa thamani zao letu la zabibu?
Kwanza pengine nirejea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo alitoa maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa aliyasimamia vizuri sana ya kubaini mazao mkakati. Kulikuwa na wish list ya mazao kama matano hivi ya mwanzo: katani, pamba, kahawa, nadhani alizeti kama nakumbuka vizuri, na zao gani lingine. Kwa hiyo kulikuwa na list ya kwanza, lakini baadaye ikaongezeka listi ya pili ambayo ilisimamiwa karibu pamoja na zao la zabibu. Kwa hiyo tunategemea tutatumia tafsiri kwanza ya maonyesho yenyewe, ambapo elimu, teknolojia mpya na mbegu mpya, hususan kwa sisi wana Dodoma tunafahamu hili ni zao ambalo iconic, ni zao la mfano, ni zao ambalo ndio zao kubwa la biashara if you like hapa Dodoma. Lakini pia ni ukweli kwamba wengi wanaolima wanalima kwa miche ya mizabibu ambayo otherwise ni ya muda mrefu. Unajua ni zao ambalo mche wake ukiupanda na ukahudumiwa vizuri unaishi miaka mpaka 75 na zaidi. Unaelewa? Lakini pia tutakubaliana kwamba yield, yani kiwango kile cha uzalishaji kadiri umri unavyosogea pia Ndio.
Kinapungua.
Kwa kuna haja pia kuja kwenye kubadilisha, na wakulima hicho kidogo huwa ni kitu kigumu sana.
Kutoka kwenye mazoea.
Ndio. Lakini pia kuna tafiti zimefanyika nyingi. Chuo cha tafiti za kilimo pale TARI na nini TARI Makutopora, Tanzania Research Institute, si ndio? TARI na maeneo mengine, lakini kuna mbegu zimetoka Afrika Kusini. Lakini pia kugraduate kutoka kwenye zabibu za kutengenezea pombe if you like na juice kuja kwenye zabibu za mezani za matunda za kula ambazo zina bei kubwa per kilogram. Kwa hiyo kuna namna ya kuwasaidia wakulima kupitia maonyesho haya kupata elimu ya sasa sasa na mahitaji ya sasa, lakini pia na ku expose hizi fursa. Kama nilivyoongea mwanzo, kuna reli ya mwendo kasi, kuna zabibu. Tunarelate vipi hapo? Kwa tuwasaidie kwenye mjadala, watu hoje tuweze kutoa ufafanuzi na maafisa kilimo na kadhalika. Lakini la pili ni namna ya kuwafikia wakulima wenyewe. Again hapa ni pongeze sana serikali kwa sababu mwaka juzi Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na Waziri wa Kilimo na pia kile Mheshimiwa Bashe akisaidiwa na Anthony Peter Mavunde wetu, waliasisi daftari la kielektroniki la mkulima ambalo pia liliwezesha hata uuzaji na ugawaji wa pembejeo zile za ruzuku. Kwa hiyo tunataka pia tukawasaidie kwenye elimu, kwenye kuhusisha ukitaka mnyororo wa thamani kwenye mambo yote haya. Kwamba sasa unalima zabibu, tunataka uende kwenye mbegu mpya, fursa zake ziko hivi na una advantage umesajiliwa kwenye daftari la kielektroniki. Yote haya yanamsaidia vipi huyu ku graduate? Lakini yote kwa yote usisahau ni maonyesho ya kimataifa.
Ndio.
Na kama nilivyoongea almost nchi 45 mpaka jana nafikiri nyingi zimeendelea kuconfirm. Watakuja na wako ambao tunajua huwa hawalimi zabibu. Jirani kwa Burundi hawalimi zabibu. Kenya nafikiri kwa magnitude chache, kwa kiwango kidogo. Lakini ndio wa exporters wakubwa wa wine kwenye masoko mbalimbali ya dunia wanachukua hapa kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo ili soko pia linaratibiwa vipi sasa katika maonyesho haya ya kimataifa? Kwa hiyo kutakuwa na makongamano yale ya uwekezaji na kutakuwa na session tunaita B2B, business to business, lakini pia G2B, government to business, kwamba tutakuwa na nafasi ya wakulima wetu na maafisa kilimo na viongozi kufanya mikutano ya mtu mmoja mmoja ambaye ana interest ya kuwekeza kwenye mazao haya ya biashara, particularly zao la zabibu kwa sisi Dodoma. Kwa hiyo tunaona kama ni kipindi ambacho tutapata baadaye nafasi ya kufanya tathmini, lakini nafikiri matarajio yangu ni kwamba kitaenda kidogo kuleta graduation, tuta graduate katika namna ambavyo na approach zao la zabibu na kuliexpose kwenye masoko. Haitakuwa rahisi kwa sababu hatuna control na mtu zao lake anataka alifanye nini, lakini nafikiri tukiwafungua watu macho na kuwapa hizo exposure na makongamano yake yashiriki vizuri, ninaona mwanga mkubwa kwenye future ya zao la zabibu hapa.
Maelezo.